Ndugu zangu, kikubwa tu ni kwamba ni yale yaliyosemwa ya kwamba sisi twapewa waadhi kwa ajili ya kujirekebisha na kuacha yale ambayo hayatakiwi. Hatupewi waadhi kwa ajili ya kwamba ni burudani, kwamba Shekhe katoa elimu nyingi sana bwana, Sheikh Kidago akiingia kwenye sayansi huko, wacha utapenda. Vile akisimama husemi kwamba ehe, leo nitapata nini hapa ambacho nitakioanisha na moyo wangu au na matendo yangu niweze kuona kwamba na kasoro nijirekebishe. Lakini wasikiliza kwamba ehe, leo wapi leo? Angani, ardhini, baharini. Aya gani yasemaje kuhusu anga? Ongoja hayo. Wakati mwenyewe yasema kwamba anayazungumza hayo ili watu wajue thamani ya Qur'ani, ili watu wajue thamani ya wanawazuoni. Kujua thamani ya Qur'ani tu alafu basi, hapana. Ifuatwe, isomwe, wanawazuoni wapewe nafasi ya kusomesha na wafuatwe ili wasomeshe. Ndio maana ya kujua thamani ya Qur'an. Sio tena ukikaa leo Maalim Rama leo atakasimama leo, leo kutakuja vitu gani leo? Ala leo. Leo Sheikh Mbwera asimama na ipi leo? Kikubwa waadhi ufanyiwe kazi. Isiwe tusikiliza mawaidha kama burudani, wakati yani ni sawa sana mtu kusimama mbele ya kioo kujitazama, lakini usitizame una kasoro gani katika kioo kile. Wewe watizama tu kwamba na sura nzuri na nini, lakini hutazami kwamba je, leo sitatoka na tongotongo hapa. Natoka leo sitoki na tongotongo. Kama zipo niziondoe au nizioshe. Je, kanzu yangu niliyovaa haina doa? Kofia yangu niliyovaa sio chafu? Ukiona kwenye kioo kanzu yako ina doa, basi waitizama vizuri. Doa hili niliondoe au halina neno hata nikitoka nalo? Ndio maana ya waadhi. Kishaambiwa kwamba jamani, Qur'ani iko hivi, maanake tupeleke watoto madrasa. Maanake ni kwamba tukisomesha watoto secular na madrasa pia wasome. Hiyo hasa ndo faida ya waadhi. Tukiambiwa kwamba wanazuoni wana ubora huu na ule, manake uweke azma na wewe upate mwanawazuoni. Usomeshe kijana mpaka awe mwanawazuoni. Maana yake ni kwamba kama una nafasi ya kusoma mpaka uwe mwanawazuoni, basi usome uwe mwanawazuoni. Ndio shida kubwa. Takiwa tuzione aibu za nafsi zetu. Ndio maana Waislamu mpaka tumefikia hatua, kwa kuwa tunasikiliza wadhi kiburudani au atasemaje, basi yakisemwa maneno ambayo yanamgusa mtu, tena hasa yakisemwa na mtu wake wa karibu, mtu atasema huyu kanikusudia mimi leo huyu. Kama si mtu wako wa karibu, lakini itakuwa kaambiwa na fulani huyu aniseme. Furahi sana ukitolewa wadhi, halafu yale yasemwayo ikawa ya kugusa.
Takiwa ufurahi na mshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu itakuwa wewe umeziona aibu za nafsi yako. Ugonjwa hauwezi kutibiwa kama haujulikani. Wewe hujui kama una malaria, utakunywa dawa za malaria? Huwezi, eh? Kwa sasa ndio waadhi, ukiambiwa kwamba mtu akifanya hivi huyo mtu ni mkosefu, kamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kazi yako wewe ni kuepuka lile uliloambiwa. Ukiambiwa kwamba watu wasiwe mabakhili, basi jifikirie kwamba kwani mimi natoa huwa nikatoa kweli? Kama hutoi sasa toa, usije ukaingia katika ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa na'udhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu asema mwenye kuyapa miongo mawaidha yangu akayapa mgongo, asiyafuate asiyathamini, hakika mtu huyo atapata maisha yenye dhiki, na tutamfufua siku ya Kiyama hali ya kuwa kipofu. Atakuwa kipofu, na inavyoonyesha ni kipofu wa hakika, hasa haoni kutokana na haya yajayo. Qala, atasema rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, e Bwana wangu, kwa nini umenifufua mimi hali ya kuwa kipofu na hali nilikuwa naona? Mwenyezi Mungu atasema kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, kama hivyo zilikujilia wewe aya zetu ukazisahau, na hivyo hivyo leo na wewe utasahauliwa.